Hauhitaji kitu kingine cha ziada baada ya maswali haya matano kuyajibu. Baraveli porea da baskedei. Maisha yako wewe ili yakamilike yanajibiwa na maswali matano tu. Ukiweza kujijibu haya maswali matano, hapa ndio utaanza upya kuishi maisha ambayo ni kusudi la uwepo wako hapa duniani. Swali lako la kwanza ambalo unapaswa kujiuliza kwenye maisha yako hii, ukilala ukiamka jiulize, na usiende kwenye swali la pili kabla hujajua swali la kwanza. Swali la kwanza ni hili: mimi ni nani? Jiulize hili swali, ukilala ukiamka, mimi ni nani? Ukifanya biashara ukimaliza ukirudi nyumbani jiulize, mimi ni nani? Huwe mwai, huwe mwai, mimi ni nani? Inawezekana sasa naongea na wewe, wewe ni mfanya biashara, jiulize, hivi mimi ni mfanya biashara kweli? Kama sasa wewe ni mwalimu, jiulize, hivi kweli mimi ni mwalimu? Ndio imeishia hapo. Kama ni mkulima, hivi kweli mimi ni mkulima? Yaani Mungu ameleta duniani niitwe mkulima. Mungu ameleta duniani niitwe mwalimu, ndio imeishia hapo. Niitwe daktari, ndio imeishia hapo. Ukijua ndivyo, focus na hapo, tulia hapo, jijenge hapo. Kama sivyo, trust me, hauta enjoy maisha hata kama una hela, kwa sababu sio eneo Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swali la kwanza kujiuliza ni swali gani? Mimi ni nani? Hii ni swali ambazo unapaswa kujiuliza kila siku. Nilijiuliza hili swali kwa miaka yangu. Nakumbuka nilikuwa darasa la 6. Nakumbuka kabisa nilikuwa darasa la 6. Nimekutana na mtumishi mmoja anaitwa Charles Sengasu. Amekuja nyumbani kwetu pale. Mama ananiambia nikiwa mdogo nilikuwa na tabia, walipo wachungaji niko hapo, silali mpaka hata saa 7 za usiku. Na wasikiliza tu akiongea. So mchungaji akafundisha kitu kimoja akasema, nimetumia almost maisha yangu yote ya ujana kwa Mungu. Leo hii ni dhambi gani ambayo itanitoa kwake? Nikiwa mdogo nasikia sentence, nimetumia almost maisha yangu yote ya ujana. Yaani ujana sikufaidi vizuri. Wanakaribia kuenjoy, Yesu akakutana na mimi. Nimeishi ujana wangu mpaka sasa nimekuwa kama mzee sasa. Miaka kipindi hicho alikuwa miaka 40 na. Anasema ni dhambi gani itanitoa kwa Mungu? Na mimi nikaanza kujiuliza, je, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi nikiwa shule ya msingi naitwa mchungaji. Unajua kwa sababu gani? Sikuitwa Messi, sikuitwa Ronaldo, sikuitwa mchezaji wa mpira, sikuitwa chochote, niliitwa mchungaji. Kwa nini? Kuna namna nilikuwa najiuliza mimi ni nani, nikajipata. So nilivyojipata nikaanza kuwa vile nilivyojipata kwa namna ya udogo, watu wakaona. Watu wakiona ndo wanakuita, hujiiti, unaitwa na watu. Haleluya. Sio kama umeelewa vizuri. Swali la msingi la kujiuliza kwenye maisha yako yote. Swali la msingi la kujiuliza kwenye maisha yako yote, wewe ni nani? Usijisahau. Ukilala ukiamka jiulize wewe ni nani. Na usijiulize ukaishia hapo, umiza kichwa. Umiza kichwa. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Yesu mwenyewe aliye kuuliza wanafunzi wake, watu huko nje wanaita mimi nani? Si ndio? Kwa sababu wewe sio yule ambaye maisha yanakuita. Wewe sio yule ambaye mapito yako yanakuita. Wewe sio yule ambaye mazingira yanakuita. Mazingira yanaweza kukuita maskini, lakini wewe sio maskini. Mazingira yanaweza kukuita mkiwa, wewe sio mkiwa. Mazingira yanaweza kukuita mjane, wewe sio mjane. Mazingira yanaweza kukuita majina yote mabaya, lakini wewe sio huyo. Anayejua wewe ni nani yupo, lakini inabidi utafute kujua kutokea kwake, mimi ni nani. Kumbuka, hakuna kiwanda cha kijinga duniani kinacholeta bidhaa inayofanana na mwingine kila kitu, hakuna. Hii hapa inaweza kufanya kazi sawa sawa na simu nyingine ambayo labda ni Google Pixel au iPhone, lakini kuna kitu ameweka cha ziada cha kwake. iPhone kuna kitu ameweka cha ziada cha kwake. So kila kiwanda kinakuletea bidhaa inayofanya kazi sawa, lakini kuna namna inaboresha fulani au kuna kitu kinaongezewa. So usiseme hivi, mimi nishajua mimi ni mhubiri natosha. Mhubiri wa namna gani? Kama hautajibu maswali haya ya wewe ni nani, maisha yatakusaidia kukujibia, na yakikujibia yatakulazimisha uishi mfumo ambao sio wako. Kwa lugha nyepesi ni kwamba usipojijua wewe ni nani, watu watakusaidia kujua wewe ni nani. Na bahati mbaya watakuambia wewe ni mtu ambaye siye. Yaani watakuambia wewe ni fulani, kitu ambacho sio kweli, wewe sio huyo. Lakini watakuambia wewe ndivyo ulivyo. Unajua kwamba mpaka leo yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 hatujui jina lake. Kwa nini hatujui jina lake? Kwa sababu hakujua yeye ni nani. Kwa situation, hali yake ikampa kujua, ikampa yeye ni nani. So watu wanasema yule mama aliyekuwa anatokwa na damu jina lake nani? Halijulikani.
Yule kipofu hali yake inamtafsiri. So usipokubali kujiuliza swali mimi ni nani, utateseka sana na utaishi maisha ambayo sio maisha yako. Amen. Somo linasemaje? Lijue kusudi la uwepo wako duniani na ulifuate. Sasa unalijuaje? Njia nyepesi ya kwanza kujiuliza mimi ni nani. Sasa mtu atajiuliza nitajuaje mimi ni nani? Unapokuwa unajiuliza mimi ni nani mara kwa mara, mimi ni nani? Kumbuka hutashinda kusema mimi ni nani ukalala. No, mimi ni nani? Alafu unatafakari, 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 unatafakari mimi ni nani? Kuna siku tu Mungu ataona kiu yako ya kutaka kujijua, atakwambia wewe ni nani. Haleluya. Haleluya. Wangapi mnafahamu mwana mpotevu alipojisahau kwa yeye ni nani, akaamua kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Akaenda huko akala starehe za kila namna. Pesa ilipoisha akaanza kuteseka. Ameteseka muda mrefu. Ili arudi kwa baba yake alikaa akatafakari sana. Wapi? Moyoni mwake. Ndivyo Biblia inavyosema. Akajiuliza maswali. Mimi ni nani? Akajigundua eti ni mtoto wa tajiri mmoja mahali. Akasema, yani mimi mtoto wa yule mzee, niko huku sasa hivi nakula makombo ya nguruwe. No, haiwezekani. Nitarudi kwenye nilikotokea, kule ambako najulikana mimi ni nani. Hakuingia kwa jirani, alienda kule ambako wanamjua ni nani. Biblia inasema baba yake alipomuona kwa mbali, anamjua yeye ni nani, anamjua. Biblia inasema akamkimbilia. So usipojua wewe ni nani kwenye maisha haya, utakuwa mtu wa kuteseka. Unafananishwa na mwana mpotevu ambaye anakula mabaki pamoja na nguruwe, kwa sababu tu kutojua yeye ni nani. Sio kama unaelewa vizuri. Sihubiri, nafundisha.